Bana Harmonize katika siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika baada ya kumposti Karen Simba pamoja na Nai Official, lakini pia amemposti Haji Manara akiwa amemwekea miguu Zaylissa huku akiwa anaoga kwenye jacuzzi. Amemwambia kwamba mmoja wenu, yani kati ya Nai Official au Karen Simba, awambie mmoja wenu aongee na dada Zai vizuri, asiwagombanishe wanangu. Bana, ni moja kati ya statement ambayo Harmonize ameweza kuiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa na ishara kwamba yawezekana kuna watu ambao wanagombana kupitia hili penzi lake ambalo kwa hivi sasa ni la kwake pamoja na Haji Manara. Wameonekana wakiwa wanajivinjari huko Zanzibar, wakiwa katika jacuzzi, wanaoga wakiwa wawili. Lakini pia kile kikubwa ambacho kimewaogopesha zaidi watu ni namna ambavyo anamtreat mzee, ni namna ambavyo anamtreat mzungu, namna ambavyo anakaa naye vizuri. Na ni furaha imeonekana kabisa, yani furaha yake kwa hivi sasa sio kule kwa Dulla Makabila tena, furaha yake imebaki kwa huku kwa Haji Manara. Nafikiri kwamba ni wakati wake sahihi kabisa kuonyesha nini ambacho kilikuwa kuna tofauti kati ya raha na furaha. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana kwamba mwanadada huyu ana furaha ya kutosha. Kiukweli ameonekana katika sehemu nyingi, lakini hii ya sasa hivi basi imezidi kuonyesha kwamba yupo serious kwa kile ambacho ameingia nacho kwenye mahusiano. Haji Manara amesha date na wanawake wengi, lakini kwake Zaylissa bana, wametulia bana. Ni kama vile maji yapo kwenye mtungi, wametulia tuli, wanazozana, wanasumbuana, lakini yote yanakuwa siri katika familia yao. Mimi nafikiri kwamba Harmonize hichi ambacho anajaribu kukiongea, wanaye ni wakina nani? Bana, yawezekana kabisa ni Dulla Makabila pamoja na mzee baba. Nani ndo mwanae? Huyo ni Haji Manara, kwa sababu ukijaribu kuangalia Dulla Makabila tangu waachane na Zaylissa, basi kuna zile nivuta nikuvute bado hazijaisha katika kichwa chake, kwa sababu huko alipokwenda mwanadada huyu amezidi kufanikiwa zaidi kuliko kule alipotoka, kwani na ndoa kabisa ilifungwa. Lakini kwa Haji Manara bado mambo hayajakaa vizuri, ila kwa namna ambavyo wanakula bata basi imezidi kumwogopesha Dulla siku hadi siku. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize ndo ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba mmoja wenu aongee na dada Zai vizuri, asiwagombanishe wanangu. Lakini katika comment sasa tutakuja kugundua kwamba wabongo kuna mambo ambayo walikuwepo wanayajua. Nikiangalia kabisa hapa comment ya kwanza nakuta kabisa kuna kijana ambaye anaitwa Taita Konde Gang. Huyu anaweka emoji za kucheka, lakini pia nimeshuka tena kidogo nikaja kugundua kwamba kuna Ace Will anasema kwamba ila mwanetu Haji ana mbwembwe sana. Sasa hapo sijui anamfanya nini. Yaani kwa namna moja au nyingine watu wanamuonea tena Haji Manara wivu kwa mara nyingine. Huyu aliyechanua miguu anata bana, hiyo ni moja kati ya message mbaya sana. Ila wengi wamefurahi kuonekana kwamba Harmonize hichi alichokisema basi ni kitu ambacho kimewafurahisha katika nyuso katika siku hii ya leo. Wengi wanacheka, lakini pia wengine wanasema kwamba sema Zai akifa ni peponi moja kwa moja, sio kwa ujasiri huo. Yaani ujasiri wa kudeti pamoja na Haji Manara, wengi wanaochukulia kwamba ni jambo gumu sana. Mwingine akasema kwamba kumpenda albino peke yake ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Huyu hapa anamuita New Helen TZ. Lakini pia mwingine akasema kwamba ndio maana anasema pepo, ila hata kusema kwamba ina maana anasema pepo inamuhusu. Mwingine akasema kwamba astaghfirullah. Bana, yani wewe. Lakini pia hapa pointi kubwa zaidi ni kwamba mwanadada huyu pepo itamuhusu kulingana na hichi ambacho amekifanya hapa duniani. Ni ukweli kama tunavyoona Haji Manara ni moja kati ya mtu ambaye ni albino, lakini Zai ameweza kuishi naye, ameweza kupitia changamoto nyingi ni siri yao, furaha nyingi ni siri yao, lakini yale ambayo tunayaona katika mitandao ya kijamii imekuwa ni kama vile ni kitu cha kipekee, kwa sababu kwanza kabisa Zai ni mwanamke ambaye ni mdogo mdogo bado, ila Haji Manara amevuta gia nyingi sana. Ngoja tuone mbele nini ambacho kitatokea. Lakini picha ya Zai na shemeji yetu wa taifa imefikaje hapo? Ila hamo wengi wanashtuka kwamba picha ya kwake Haji Manara pamoja na Zaylissa imefikaje hapo. Lakini pia mwingine anasema kwamba tunaikubali ngoma hii, tujuane hapa faster. Ngoma ambayo ilikuwa inasikilizwa hapa ni Furaha, na Furaha ndo ngoma ambayo kwa hivi sasa inasikilizwa Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa sana kuliko katika miji mingine. Nikupe tu siri moja, ngoma hii ni kali. Ngoma hii imeweza kuandaliwa vizuri. Ngoma hii wamekaa maproducer chini. Ngoma hii wamekaa viumbe na kuweza kuandika vyema. Hasa anaibuka mtu mmoja huko amekula makande, lakini pia amekunywa pombe zake ambazo ni za kienyeji. Anakuja anasema kwamba mistari ulioimba Harmonize ni mistari yangu kuanzia nyimbo yako ya kwanza ya Iola, basi ulikuwa unanibia. Nafikiri wengi wenu mnamjua ni nani ambaye ameongelea jambo hili. Mr. Kona la ziada kwa muda huu kwa haya ambayo ameweza kutokea. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.